Hapa nina madini, nilikuwa naomba unifanyie kaudalali.
Basi njoo hapa nyumbani nione.
Yaani hapa huwezi kuamini, tunaweza tukahamisha hata kwa kamtaa ketu.
Okay.
Haya, sawa.
Nimekwambia mimi sijui chochote, utaniua bure tu.
Hujui chochote kitu gani? Humu ndani tunaishi watu wangapi? Tunaishi mimi na wewe. Eh? Kwa nini mmeniibia madini ili muweze kwenda kumtibia wifi yenu, si ndio? Eh?
Yaani bado tukae tujadiliane, unaanza kunilaumu
Ili tujadiliane kitu gani na watu wako hospitali? Eh? Watu wako hospitali. Mimi na wewe tunajadiliana kitu gani? Mimi ninachotaka ni madini yangu. Tunajadiliana kitu gani? Kwa hiyo mnataka mjomba wangu mimi afe, si ndio? Mnataka mjomba wangu mimi afe?
Nimekwambia sijui chochote, ni wewe basi.
Inakuwaje nimezungumza na Fefebi badala yake unakuja wewe?
Bro, acha maswali. Tumalize biashara kwanza. Cheki mzigo.
Una uhakika?
Ndio nina uhakika. Mzigo si unauona huu?
Sasa hapa sina kiasi chote cha pesa. Sijui tunafanyaje.
Bro, nipe kiasi chochote ambacho unacho. Nina mgonjwa hospitali mimi kule. Ukishapeleka mzigo kwa bosi wako, akikupa pesa ndio kuja kuchukua iliyobaki.
Alafu unaonekana una mashaka. Upo juu juu tu. Haupo sawa.
Bro, acha maswali bro. Nipe pesa niende hospitali na mgonjwa.
Sawa, nitakupatia.
Samahani nesi. Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Una roho mbaya sana we kaka. Kwa hiyo uliona madini yana thamani sana kuliko utu wa mtu.
Hapana. Bahati mbaya tu. Hata alikuwa kusudio langu. Samahani dada. Naitwa Toby. Kuna mke wangu nilimleta.
Anaitwa nani?
Anaitwa Agnes.
Yule aliyeumia kisogoni?
Yes.
Lakini kwa nini ulimfanyia hivyo? Kwa nini umekosa utu kiasi hicho kaka?
Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Sawa. Mgonjwa wako yupo room namba 2. Mfuate.
Bwana Tobias, hiki nini umefanya ati?
Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya gani, hasira gani inapitiliza? Ona sasa ulichofanya. Wewe sio wa kufanya hivi rafiki yangu. Haya sasa, mke wako yuko hapo, umefaidika na nini? Eh? Umeona matokeo? Umeona matokeo ya hasira? Come on, hata Biblia imeandika wanawake tuishi nao kwa akili Bob. Kwa nini unatumia nguvu kwa vitu kama hivi? Eh? Ilikuwa sio swala la nguvu, ilikuwa ni swala la akili. Umeniangusha bwana. Eh? Ona sasa umeingia gharama ambazo hazina hata msingi. Haya, inabidi uende reception kule ukafanye malipo ili uweze kufuata matibabu.
Daktari, tafadhali. Naomba tunisaidie mke wangu apone.
Okay. Kuhusu hilo usijali. Nenda kafanye malipo, tuanze matibabu mapema.
Okay. Asante.
Okay. Nashukuru pia. Uwe na siku njema.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Twende tukamwone.
Kama anaendelea tu vizuri, hamna shida. Tutaenda tu kumuona. Lakini wifi yako pia yuko hapa.
Kuna tatizo gani?
Wifi yako ilitokea kutokuelewana kati ya mimi na yeye. Pale nyumbani madini yalipotea. Kwa hiyo ikatokea ile kutokuelewana kati ya mimi na yeye. Kwa hiyo katika kusukumana sukumana kama amedondoka vibaya. Alipodondoka vibaya, basi kama ameumia, ndio nikaa nimemleta hapa hospitali.
Lakini kaka, umechukua maamuzi ya haraka. Wifi hawezi kuzunguka.
Hiyo ni bahati mbaya tu.
Haya, sawa.
Umetoka wapi?
Kutoka nyumbani
Okay. Sasa huku naelekea kufanya.
nakuja kumuona mke wangu.
Na wewe mke wako yuko hapa?
Ndio.
Okay. Okay. Na dada yako pia yupo huko. Yupo ndani.
Mbona siku ya leo imekuwa ngumu kwangu pia. Kwa hiyo na dadangu yuko humu?
Ndio, yupo.
Anyway, ngoja nikaone na kuja tuzungumze.
Sawa.
Unajua kuna jambo linaniletea ukakasi. Uliwezaje kumpiga mwenzako na kumpora madini?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Lakini nahisi ni wivu tu na tamaa ilizonifanya mpaka nifanye kitendo kama kile pale.
Sasa angekufa ungekuwa katika hali gani? Ina maana ukufikiria.
Hapana. Lakini anyway, tuachane na hayo mambo. Tumwachie Mungu. Uzuri yuko ni mzima.
Unajua bado sijafahamu. Nashindwa kupata jibu Fefebi alipata wapi madini. Nina mashaka kuwa huenda kuna sehemu kayabeba.
Hilo swala mwenyewe nilikuwa najiuliza sana. Lakini shemeji yake na Fefebi anahusika na masuala ya kuuza madini na kununua. Huenda yale madini ameyachukua kwa shemeji yake ili aende akayauze, ndio maana mimi nikamkuta nayo.
Shabash. Kwa hiyo unataka kuniambia Fefebi kabeba madini ili apate pesa ya kumtibu mkewe, sio?
Yeah.
Na wewe umeenda kumpola ili upate pesa ya kwenda kumtambia huyo mtoto.
Lakini ndugu yangu, tuachane na haya mambo kwanza. Lakini kikubwa cha kufanya turudishe haya madini kusudi kesi hii ikatuangukia sisi.
Ni wazo jema, of course, ni wazo jema. Utakuwa umefanya vizuri. Sasa hivi unakwenda hospitali moja kwa moja au unakwenda huko ulikoagizwa kuchukua pesa?
Kwa muda huu acha niende kwanza huko hospitali. Tutaonana lakini.
Basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Aha. Sawa. Hakuna shida. Ndugu yangu.
Basi fresh, maana mwenyewe nina shughuli nyingi sana leo.
Basi haina shida, ngoja mimi niende.
Haina shida.
Sasa ndugu zangu, mimi hapa nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea. Sisi ni binadamu, tumeumbiwa kusahau. Lakini pia kuna yule alisema kwamba yaliyopita si ndwele, eti si ndwele, yaliyopita si nywele, tugange yajayo.
Sema ni jambo jema sana. Unajua unapokosea na kurudi nyuma unajifunza na kurekebisha, inakuwa ni jambo jema sana. Kuna mwanafalsafa mmoja alishasema ni bahati sana kufanya kosa kwa sababu unakuwa unapata nafasi ya kujifunza. Lakini pia ni mbaya zaidi kama utakuwa unafanya kosa moja kwa kujirudia rudia. Mimi naamini umepata nafasi ya kujifunza.
Fefebi, kikubwa cha kuzingatia ndugu yangu, tuachane na hayo yaliyopita, tugange yajayo. Japo mwenyewe kuna kipindi nimewahi kukosea, lakini yote kwa sababu ya chuki tu na fitina kwako. Lakini kikubwa ulimkuja muomba msamaha, pia tutasameheana ataisha.
Sawa, mimi hapa nimewaelewa, ndio maana nimekuja hapa kuwaomba msamaha. Mimi hayo yote nilishasahau. Kwa mimi hapa ninachokiomba sasa hivi, kwa kuwa mmenipokea sasa, msio mnaniacha kwenye madili na mimi mnaniita.
Usijali, lakini pole sana kwa kila changamoto ambayo imekukuta. Unajua Waswahili wanasema dunia ni njia yenye mashimo, uendako uishi kujikwaa. Unajua tumeumbiwa changamoto na changamoto tunapambana nazo. Lakini Mungu akutie nguvu sana kwenye kipindi hichi kigumu. Sisi pia tupo pamoja na wewe, sivyo?
Lakini ndugu yangu, yote na yote haya ishaisha. Kikubwa ni kuzingatia sister apone, dua zingine ziendelee.
Sawa, mimi hapa nashukuru sana kwa kuweza kunipokea. Kingine hapa msio mnaniacha kwenye madili kama nilivyowaambia.
Usijali, agiza soda.
Ache kuwa mtoto wa dada.
Iko sawa, agiza soda.
Wapo wapo wa soda sawa.
Haya bwana, poa, haina noma.
Najua inauma sana, ila bwana Fefebe, ni mara ngapi nilikupigia simu ukawa unazunguka tu, unajizungusha tu, unajizungusha tu. Na nyie ndo mnafanya sisi madaktari tuonekane tufanye kazi zetu kwa uweredi, lakini ilikuwa ni pesa ndogo tu ya kufanyia operation. Umejizungusha wewe, umejizungusha, ona mpaka mke wako amekufa. Fefebe, tunaonekana si madaktari wabaya. Hapana, sisi hatupendi ya mambo, hatupendi yatokee vifo, tunapenda kila mgonjwa apate kustiri, lakini wewe ndio umesababisha. Pole sana, pole. Nacho labda nikuombe, fanya kila linalowezekana kwa taarifu ndugu, ili muweze kuja kuchukua mwili. Pole sana bwana. Bwana Tobias, na hii ndio faida ya hasira. Kiko wapi sasa? Umetumia pesa, umetumia gharama, lakini haijasaidia chochote. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kufanya haya yote? Wewe ni mshikaji wangu bwana, wewe ni ndugu yangu, mimi nakwambia. Kwa hili umekosea. Haya, iko wapi sasa? Haya, pesa zako zimerudisha uhai wa mkeo? Kuna chochote imefanya? Hamna. It's nothing. Siku nyingine bwana Tobi, hii sio ya kufanya. Umekosea ndugu yangu. Faida yako, pesa yako haijawa na faida leo kwako. Kwa kama ndugu yangu, hii umecheza rafu bro. Okay, kwa hiyo madini ukaweka mbele kuliko thamani ya mke wako. Ukampiga mkeo, ulichojali brother ni fedha. Ukauacha utu.
Hii bro, ile imekukosti. Naweza nikasema pole. Pole sana, pole.